Naam, mtazamaji wa KTB Media Online TV, hii leo tumekutana na mwenyekiti wa kata. Huyu ni mwenyekiti anayehusika na masuala mazima ya mabodaboda. Ikumbuke kwamba katika kata hii ya Nkwenda kumekuwa na matukio mbalimbali ambayo yanaendelea, hususan matukio ya ajali barabarani, na leo hii kulikuwa na mkutano maalum ambao umewakutanisha watu wa usalama barabarani pamoja na viongozi wa mabodaboda, lakini na mabodaboda wenyewe. Na hapa nipo na mwenyekiti wa kata wa bodaboda katika kata hii ya Nkwenda. Mambo vipi bosi?
Mambo safi.
Kumekuwa na matukio mbalimbali ya ajali na changamoto ni nini hasa hususan kwa mabodaboda?
Changamoto hususan kwa mabodaboda, mabodaboda huwa ndo changamoto wanaosababisha ajali kwa sana. Ajali hiyo inatokana kuhusiana na mabodaboda wanapoambiwa waende taratibu, wafuate utaratibu wa mazingira sehemu husika wanapofika. Hawafuati utaratibu, spidi ndio inakuwa nyingi sana. Hiyo ndio changamoto kwanza kwa ajali kwa mabodaboda. Lakini pia changamoto tulishaomba hususan serikali yetu hawa kama matrafiki wajaribu kusogea katika sehemu husika ya ajali sana sana kama zebra pale standing kwenda. Lakini tangia tuombe huo utaratibu hatujawahi kuona utaratibu huo unafanyika. Nahisi kama changamoto ya ajali na yenyewe inaweza ikachangia kupitia kwenye utaratibu wa trafiki. Trafiki sana sana wahusiki katika sehemu ya ajali sana huwa hawahusiki sana kufika katika mazingira hayo.
Ajali zimekuwa zimetokea mara kwa mara. Ukiangalia wiki iliyoisha kumetokea ajali, jana pia kumetokea ajali. Nini rai yako kwa mabodaboda? Na ajali zote za mabodaboda, nini rai yako?
Mimi rai yangu nawaambia mabodaboda tuweze kujaribu kukimbiza pikipiki, tuweze kujaribu kukimbiza pikipiki kwa spidi kubwa sana. Tukiwa tunafika sehemu husika tupunguze spidi. Ndio rai yangu hiyo.
Anatoa rai kwamba mabodaboda wapunguze spidi. Kwa kweli kabisa ni kwamba kumekuwa na changamoto kubwa sana hususan katika kata hii. Mabodaboda wamekuwa na spidi ya kupitiliza kwa kweli, na hiyo imekuwa chanzo kikubwa kabisa cha ajali barabarani. Hapa tumeachana na Mr. huyu, lakini tunakwenda kukutana na mwenyekiti wa kituo hiki cha afya hapa mabodaboda, na yeye ana yake ya kuzungumza. Atakwenda kutueleza jinsi gani ameweka mikakati gani ambayo itasababisha sasa kupunguza ajali barabarani. Mambo vipi bosi? Unaitwa nani?
Safi, naitwa Twaile Ali Dikerukabi wa Rukuraijo, lakini pia ni bodaboda Nkwenda.
Kumekuwa na matukio mbali ya ajali, ukiangalia siku mbili tatu hazipiti bila kutokea ajali, na ajali zote zinazotokea ni ajali kubwa kweli kweli, zinasababisha vifo. Nini changamoto kubwa na mmejipanga vipi kuondokana na hayo matukio?
Labda niseme vijana tuweze kupunguza spidi, kwa sababu ukisababishi sana sana ni spidi. Ina maana tungekuwa tunaenda kwa tunafuata sheria za barabarani, ina maana ajali hizi singekuwa zinatokea. Kwa hiyo mimi ombi langu vijana tujijue tunavyotoka kazini, nyumbani kuja kazini kufanya kazi, ina maana kuna watu tunawaacha nyuma, sawa. Kwa hiyo ukijisahau, baadaye unakuta familia umeitelekeza kwa sababu ya vitu vya yani, kwa sababu ya spidi ambayo labda ungeweza kujizuia ukaendesha vizuri pasipo na uvurugaji wa barabarani. Ina maana ndio kero yangu, yani wajaribu kufanyaje kupunguza spidi barabarani.
Mikakati gani sasa mmeweka kwa ajili ya kuwaeleza mabodaboda waweze kupunguza spidi barabarani?
Basi mikakati ndio maana tumemaliza kuongea na usalama wa barabarani askari. Ina maana tujizuie sisi wenyewe tukatazane. Ina maana mtu tutakayokuwa tunamwona labda amezidisha spidi, ikiwezekana tumkamate sisi wenyewe mabodaboda, tumwadhibu sisi wenyewe.
Kwa sababu anahatarisha vifo, yani anahatarisha vifo vingine ambao labda mtu anakuwa hajategemea. Pengine mtu anakuwa anaendesha pikipiki kwa utaratibu, mwingine bodaboda tunatumia spidi kwa sababu hakuna na pasipo na ulazima wa kukimbia. Kwa hiyo mimi ombi langu punguze spidi, ndilo mimi ninachosema, tupunguze spidi, sababu spidi, tukipunguza spidi ndipo tutakapoweza kuishi na watembea kwa miguu, waendesha baskeli na wenzetu na wengine na wengine. Ina maana hapo ndipo usalama unakuwepo.
Mwenyekiti anaomba tupunguze spidi pale panapopaswa kupunguza spidi, tupunguze spidi kwa sababu uhai tuko nao, na kunasema hakuna mbadala wa uhai. Mkono unaweza ukavunjika ukawekewa mkono bandia, lakini uhai hakuna uhai bandia. Na ukumbuke kwamba unapotoka nyumbani umeacha familia, umeacha watoto, umeacha mke wanaokutegemea. Hebu punguza spidi bodaboda. Langu jina ni Geoffrey David Katimbe Mdedelo, nyuma ya kamera ni Director Ken na Baraka. Hapo tukutane hapo baadaye, tutakuletea mambo mengi sana kuhusiana na masuala ya usalama barabarani.